Akizungumza katika ziara ya kamati hiyo kwa ajili ya ukaguzi wa maendeleo ya nyumba hizo, Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia amesifu juhudi za vikosi vya KMKM na chuo cha mafunzo kwa kufanya kazi kwa uzalendo, jambo litalopelekea kupatikana makazi bora kwa wananchi.
Kwetu Kwahani kule tunaanza ujenzi karibuni, na ujenzi ule ni vile vile azma yake ni ile ile, kuwapa wananchi wetu nyumba nzuri na bora zaidi. Maana mtu mwenye kuhama katika nyumba ya milioni 20 leo akipata nyumba milioni 200, bila shaka amepata hatua, amepiga hatua.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ZURA ndugu Mwalimu Ali Mwalimu amewaomba wananchi kujiepusha na uvamizi wa maeneo ambao utapelekea ujenzi holela wakati utakapomalizika mradi wa nyumba hizo.
Natakiwa nayo vile vile mwe makini kuhakikisha kwamba hakuna ujenzi holela ambao utakuja kuzunguka eneo hili, kwa sababu vinginevyo tunaweza tukaanza na kitu kizuri, lakini baada ya miaka 2 tu ule uzuri wote ukawa haupo.
Mkuu wa wilaya Kaskazini B ndugu Rajab Ali Rajabu ameiomba kamati hiyo kuzingatia ujenzi wa vituo vya huduma muhimu za kijamii kabla hawajakabidhiwa wakazi hao nyumba hizo.
Wakati wamemaliza kupiga linta tofali tatu zile za juu, halafu wakawa wamekaa wanasubiria bati, wanasubiria mbao kwa ajili ya kuwezeka labda milango na madirisha.
Nao wakuu wa vikosi vya KMKM Komodo Hassan Musa na kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar Ali Abdalali wameiomba kamati hiyo kuhakikisha wanapatiwa mahitaji kwa wakati ili kuweza kumaliza kazi hiyo kwa wakati waliokubaliana. Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.